Bana, tukiwa tunaelekea kwenye msimu mpya wa mwaka 2025 2026, tunafahamu kwamba kwenye upande wa soka mambo mengi sana yamekuwa yakizungumziwa, hasa kulingana na kile ambacho kimekuwa kinaendelea sasa hivi. Kila timu imekuwa inajisifia kuhusiana na jezi, lakini kila mmoja amekuwa anazungumza ya kwake. Lakini sasa hivi nina taarifa kuhusiana na msemaji wa zamani wa klabu ya Simba pamoja na klabu ya Dar es Salaam Africans. Hapa ninamzungumzia Haji Sunday Manara. Kuna taarifa kuhusiana na yeye hapa ambayo inataja kwamba muda wowote atasimama mbele na kuweza kutangaza kuhusiana na kile ambacho anakihitaji kwa sasa ya kutaka kurejea ndani ya klabu ya Simba. Na nitakwenda kukueleza hapa kulingana na taarifa namna ambavyo imeweza kutoka juu ya kurejea ndani ya miamba hiyo ya hapa nchini. Lakini kabla sijakupatia taarifa hii, nikukumbushe tu, hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani zaidi kuhusiana na Haji Sunday Manara. Taarifa zilizopatikana hivi karibuni zinaeleza kuwa Haji Sunday Manara ambaye kwa muda mrefu tunafahamu alikuwa ni msemaji maarufu ndani ya klabu ya Simba kabla ya hapo kutimkia ndani ya klabu ya Yanga na baada ya kufungiwa akaondoka rasmi. Sasa inataja kwamba yupo mbioni kurejea tena ndani ya klabu ya Simba. Safari hii inadaiwa kuwa Manara hatorejea kama msemaji wa klabu kama ambavyo ilikuwa pale awali, bali anaandaliwa nafasi kubwa zaidi yenye heshima na ushawishi ndani ya klabu ya Simba. Kwa mujibu wa taarifa hizo, Manara tayari ameonyesha dhamira ya dhati kurejea ndani ya klabu ya Simba, huku akisisitiza kwamba moyo wake haukuwahi kuondoka Simba hata alipokuwa akifanya kazi upande wa pili. Ameweka wazi kwamba kipindi chake akiwa ndani ya klabu ya Yanga kilikuwa tu ni sehemu ya kazi na majukumu ya kikazi pekee na sio mapenzi ya dhati kama ilivyokuwa kwake ndani ya klabu ya Simba. Mashabiki wa klabu ya Simba wamepokea taarifa hizi, lakini wengi wakiamini kuwa kurejea kwa upande wa Manara kutaleta chachu ndani ya klabu ya Simba na hamasa pamoja na mshikamano na nguvu ya ziada ndani ya klabu hiyo. Hii ni kutokana na umahiri wake katika kuzungumza na kusimamia hoja na kuhamasisha mashabiki kwa sauti ya ushawishi mkubwa. Kwa upande mwingine, nafasi anayoandaliwa bado haijawekwa wazi, lakini vyanzo vya karibu vya klabu hiyo vinasema kwamba huenda ikawa nafasi ya juu zaidi kwenye uongozi ndani ya klabu hiyo ya Simba. Kwa sasa kinachosubiriwa ni tamko rasmi kwa upande wa Haji Manara ili aweze kuzungumza na kuweka wazi juu ya taarifa hiyo ambayo imeweza kutoka, ama ni taarifa ambayo imekuwa ikizungumzwa mara kwa mara kuhusiana na Haji Manara. Wengi wanazungumza, wengi wamekuwa wakizungumza tofauti juu ya Haji Manara, lakini pia mashabiki wa klabu ya Yanga na wenyewe pia wameona kwamba ni fursa kwake kurejea ndani ya klabu ambayo yeye anaipenda, na wengi wanaamini kwamba ndani ya klabu hiyo ya Yanga aliifanya tu kama kazi, kwa sababu mwanzoni kulikuwa na kutokuelewana yeye pamoja na uongozi wa klabu ya Simba. Sasa kuna baadhi ya viongozi na wenyewe pia ni kama hivyo wameweka roho ya kwa nini kuhusiana na Haji Manara kurejea ndani ya klabu ya Simba. Unadhani ni muhimu kwa sasa Haji Manara kurejea ndani ya klabu ya Simba na kupewa nafasi ndani ya Simba? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.